Kilomita 4,000 za mraba, pori tengefu Loliondo liligawanywa katika mapori mawili tengefu, ambayo ni pori tengefu la Loliondo lenyewe likibakiwa na kilomita 2,500 za mraba, huku pori lingine ambalo limezaliwa kutokana sasa na mgawanyo huu likipewa jina la pori tengefu la Pololeti ambalo linachukua kilomita 1,500 za mraba.
Awali ya yote nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukata hili pori na sasa kuwaachia wananchi ile pori la Loliondo lililokuwa 2,500 na kutengeneza pori la akiba la Pololeti. Sasa kwa sasa eneo la 2,500 linatumika na wananchi kwa uhuru na hakuna matatizo na hakuna vurugu zozote kama ilivyokuwa awali. Kulikuwa na vurugu nyingi na kelele nyingi, na linahifadhiwa vizuri, na kama ulivyoliona, nafikiri umezunguka zunguka huko ndani, eneo hili limetulia. Sasa uhifadhi umekaa vizuri, lina wanyama wa kila aina. Big Five wako hapa katika eneo la pori tengefu.
Kupitia tangazo la serikali nambari 604 la mwaka 2022 ilimpendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kulipandisha hadhi pori tengefu la Pololeti kuwa pori la akiba na likiendelea kuwa na jina lile lile, pori la akiba la Pololeti, na usimamizi wake ukatoka katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA na ukakathmishwa katika mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Kwa hiyo ni vizuri NCAA au wadau wengine wa uhifadhi au wizara ikaona haja ya namna ambavyo eneo hili litaendelea kuhifadhiwa vizuri zaidi, lakini kujenga mahusiano na wananchi. Unajua, kujenga mahusiano na wananchi ni jambo kubwa sana kwa kiuhifadhi, kwa sababu wananchi wanaozunguka hifadhi wanapokuwa hawana mahusiano mazuri na hifadhi yenyewe, maana yake si salama sana kwa uhifadhi kwa katika eneo husika.
Kabla ya pori kutengwa tulikuwa tunapata fedha. Halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ilikuwa inapokea asilimia 25 ya mgao wa pori kutoka kampuni ya OBC, lakini toka pori limetengwa hatupati fedha zote kutoka eneo la OBC wala NCAA, kwa sababu OBC anamlipa NCAA na NCAA alipaswa kuilipa halmashauri. Kwa hiyo kwa upande mmoja mahusiano sio mazuri sana.
Hii hatari kidogo, kama mahusiano sio mazuri, mnaendaendaje sasa? Na hii hela wanawapa kama hisani au ni kwa mujibu wa sheria?
Huu mwaka wa nne hatujapata fedha zote kutoka 2021 mpaka sasa 24 hatujapata fedha zote. Maana mwanzoni OBC walikuwa wanatupa milioni 170 kama hisani, lakini toka 22 23 hatujapokea fedha zote kutoka OBC wala mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Sisi hatuna la kufanya, lakini by the way tungetamani sana tuwe na mahusiano ambayo yanaleta manufaa kwa halmashauri na wakazi wa wilaya ya Ngorongoro, kwa sababu pori liko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro na wananchi wanapaswa kufaidi kutokana na pori ambalo liko ndani eneo lao.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika pori hili la akiba Pololeti. Kadoshi TV, always on time.